Unajielewa, afu mimi nakutambua sana ujue. Nakutambua. Ndio maana nimeambia watu wakae tu mkao wa kulia, yani wasiingie katika vita zenu kwa sababu it's very normal. So you know exactly what you want. Funguka hiyo kitu ambayo uko nayo moyoni.
Cindy, Cindy, love yourself.
Yes. We love you so much.
Cindy, hear wherever your brother told you today.
Yes, I told you.
Hear whatever Abanji amekuambia
Funguka yote.
na ukae tu nayo.
Utulie, lakini ongee machache.
Don't be stupid.
No, funguka watu wajue ukweli. Unajua mambo ni mengi. Funguka tu, wape tu kidogo, waonjeshe, usifunguke yote. Kidogo tu
Ona, unakumbuka hii stima?
tuonyeshe.
Najua nani watch na Sudo.
Ehe.
Hey, hii stima, hey, hii stima. Hii stima, Mayo! Mayo!
Ah, hiyo stima ilifanyaje hiyo stima?
Mayo! Mayo. Haki King, Mayo King, Hi King, Uwi King, Uwi King, Uwi King, Mayo, Mayo, hapo, hapo, hapo. I wonder.
Mlikuwa mnatumia hiyo na kwa nini hiyo ya red, kwa nini mlikuwa mnatumia ya red na siri gani?
Yes,
Na wengine wanatumia blue.
ni dul.
Eh?
Inakuanga dul. Mi nisema nimesa kula kivyangu, nimeachia wengine pia wanyakue.
Anyway, najua yuko hapa anasikiliza, but kama umesema unaweza ukafanya sha akajileta, mimi ni nani nikatae? Unajua wewe ni fundi, wewe ni mchezaji, fundi namba 9. Gogeta, ukitaka hwi inakuja hwi, ukitaka hwa inakuja hwa, shinsha hwa. Wewe umekosa tu, unajua umekosa. Mungu tu alikosea kidogo, angekuumba wewe ungekuwa Mchina.
Kwa nini?
Ungezaliwa China. Si una maujuzi mengi mengi. Unajua kumfanya mtu sha anajileta mwenyewe si mchezo. Hiyo ni akili ya ziada.
Oh.
Ni akili ya ziada jirani, nikwambie tu ukweli. Sasa na hivi umelala peke yako jana usiku, ulikuwa na stress jana mpaka ni Ayeko alipokuja hapo ulikuwa umechoka, ukimwambia Akia Ayeko, mimi nimechoka, nimetoka kupigana vita huko, kuna mwanamke mmoja anaitwa Meet with me, ananifuatafuata sana, amechukua bwana yangu, lakini nimwambie tu ukweli. Nikasema
Koro miti gini mama be chalo choke ka. King Master anapenda matako sipoto bamblas.
sipo tu kama hiyo ya kwako.
Aizani ndio nami. Unajua bwanangu anapenda rera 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 pra.
Eh?
Aizani na petit.
Hiyo ndio ina gani hiyo?
Sasa hiyo
Hiyo shipoto ndio matako.
rat. Hizo.
Kwa matako yako ni shipoto.
Yangu ni ka box box but nazinuanga hivi. Naiwekanga hivyo. Eh. Nainua at least. Ikuwe tu kama ya nini.
So na ile mpango nilikwambia kuhama kwa sababu JJ si lazima
Kuhama, nitahama tu.
au nasubiri mpaka nani August huko.
Nitahama.
Kuna pombe gani? Hiyo ni pombe gani? Naziona kwenye kuna pombe naziona huko kwenye meza huko. Si ni pombe gani hizo?
Ung'iyo nade? Ulal.
Huyo ni nani ameingia?
Hakuna pombe kwa meza.
No, kuna sauti nimesikia Sidi, kuna mtu ameingia kwa room yako. Kama nina majirani hamjasikia sauti.
Ah, pombe ni hizi tu. Hizo sida sida.
Kuna mtu aliingia kwa room yako nini?
Pombe ni hizi.
Kuna mtu jicho langu la mbali Ameingia na kutoka.
Hakuna.
Hao ni macho yangu. Nyie
Ya, yani mnadhani ex amerudi guys? No.
hata akirudi hatuna shida.
Alisema I'm no longer is again.
Mpaka umeficha kadi. Unajua
Alisema mi si wake tena.
wewe ni wa kwake, si umebeba mimba yake.
Hiyo ndio connection peke yake. Kuna connection.
Huyo nani kwa nyumbani kwako? Una mgeni gani hapo nyumbani leo? Kuna mgeni yuko.
Hakuna. Hakuna mgeni.
Kuna mtu amefungua mlango wa room yako then ametoka.
Hakuna the Don. Don Gray.
Kwani tangu lini? Eh?
Guys, Don Gray hata tuwezi rudiana hata in next life, hata tukufe tupatane tena huko my spirit.
Lakini si ni wewe, lakini wewe
We can't be back again.
si ni wewe ulitaka kumchoma na gari, ulitaka kumchoma na petroli. Ulitaka yani ulimpenda mpaka unataka kumchoma yeye na petroli na vitu vyake vyote yani. Aishe mazima. Ulikuwa umepanga vibaya. Ni mapenzi.
Hiyo ndio mapenzi. Kwani mimi ama mtu aliniroga? I don't know.
Unahisi umerogwa?
Ni kama mtu mbona kila mwezi wa nne, wa tano hapa lazima nikosane na bwana.
Ehe.
Hata last year. I don't know. I don't know guys.
Hata last year pia kwa nini?
Last year mwezi wa nne nilikuwa na heartbreak.
Si ndio ulitaka kwenda kuchoma nyumba, akaenda polisi ukamweka ndani, ilikuwa kimbikimbi.
Ilikuwa mwezi wa tano, si ndio? Si tuko mwezi wa tano.
Tuko May, yes.
Ndio nilipata heartbreak. Every year, every year heartbreak. What is wrong with me?
Sasa upige simu tujue mlango, piga simu kule tujue shida ni nini. Labda unarogwa na tujui. Kwa nini wewe mwezi wa tano kila siku? Kuna mtu unachezewa.
Guys, me I respect myself. Mimi nikiachana na mtu namaliza like 3 months ndio nilale na mtu mwingine. Siwezi fanya hiyo ujinga. Hata I can't feel any man right now. Nawaambia.
Sasa ndani ya 3 month client
Siwezi hata ona mwanaume hivi nitamani. Mi nawa promise Cindy.
na nyege zote ambazo sasa Cindy.
Mi nikipenda nime. Na hii na heartbreak. Bwana rudi aniambie na kudinya na mweke mpaka style za Oliktiga.
Hiyo ndo gani?
Oliktiga in sasa hivi
Ulipiga ndo style gani hiyo?
na hii na heartbreak mwanaume arudi namweka mpaka Oliktiga ile.
Hiyo ndo gani?
Walai siwezi. Siwezi lala na mtu within 3 months tena.
Hebu subiri, subiri niandike hiyo style. Umeniambia Oliktiga style.
But ile style ya but.
Oh. Na umeacha kunyonga sasa.
Mi ni nyonge na mimba jamani.
Tulikula pesa ya watu juzi imetoka Facebook.
Nakula but na wa block.
Mpaka umesha, oh, ananipatia pesa. Nimefeli, una fell love na mtu ambao umjua na kutumia pesa.
Huyu mwanaume alinitumia do almost 20.
Alikutumia 5K, akakutumia 5K, 10K.
But Bosskhan, heartbreak si rahisi. Na najua kuna watu wananifanyia hii sahi. Wabe! Wabe, wabe, wabe. Najua guys, I know hii ndio nyarakati. Kama my ex-girlfriends wangu wananifanyia wabe, wabe, wabe. It's okay my lovers. You can do whatever you want. Kila mtu anakuanga kwa heartbreak. Yeah.
Unahisi kuachana kwako na King Master kwa namna watu wanavyoona, lakini najua baadaye mtarudiana. Ni mtu gani ambaye labda amefurahia sana hii kitu kwa watu ambao unawajua?
Mtu amefurahia sana. Kwanza ni kama watano, Snow White, Nyakwar, Jennifer na nani tena?
Mama ya.
Na hata nasikia bwana ya Nyakwar alivunjika Mombasa. Hata yeye ako na heartbreak saa hii. Bwana yake alivunjika na lori.
Unatoboa siri. Ulijuaje hiyo chai mbona sikutaka taka? Wewe mbona unaharibu?
Unajua mwenye chai aliniambia nisitoe chai, sasa umemwaga chai. Wewe mwenyewe ulipata pata wapi si?
Hata huyu mwenye chai ndiye alinitumia bwana Nyakwara alivunjika Mombasa, amevunjika vibaya sana. Ndiye alienda.
Unajua
Na mbona huku anataka kutoa mpaka niseme?
sasa muhusika ameniambia baba lao ni stiri. Hebu siongee, najua wewe ndio unamwagaga chai huko TikTok.
Niliambiwa na The Don King.
Nilijua tu. Kiherehere cha huyu matiti 10. Nilijua tu. Kiherehere tu. Hana kwa na mdomo sana. Huyu nani anatafuta nyota by force huyu jamaa huyu. Mimi nilimnyima, mimi siwezi hata kujibizana naye kwa sababu nikimjibu ni sasa nimempelekea maviews huko na watu kwenda kumfollow. So nimemwacha tu ajikarange mwenye, but ni ule mtu anataka umaarufu, anataka fame by force. Na hajui kama fame watu wameivunjikia hii. Lakini yeye anataka kuingilia tu namna gani. Mwenye chai aliniambia nisimwage chai. Sasa yeye from nowhere ametoka amepelekea Cindy chai. Cindy naye ndio huyo amekurupuka ameongea. Bwana hata alipigwa akavunjwa miguu.
Kwani hiyo chai kwa nini huko unataka kutoa?
Ni kwa sababu muhusika alinifuata kaniambia I'm so sorry.
Yaani mimi mtu ananichekelea kitu inaniuma. Mtu ananichekelea nimeachwa na ye bwanake amevunjika. Sasa nani ako na heartbreak? Si tutakuwa na nyege wote.
Labda ananyonga.
Wote tutakuwa na nyege juu huwezi dinya mgonjwa.
Una uhakika wagonjwa wa dinyani?
Kitambo apone wangu pia roho imepona. Tumerudiana.
Kwa ni 50 by 50.
50-50.
Ni mwanaume gani ambaye anakuvutia sana pa TikTok tu? Tufanye kama uko single, hauko kwenye mahusiano yoyote. Ni mwanaume ana gani huwa ukimwangalia hapo kwa mtandao unamtamani, unasema I wish kuwa na huyu hapa. Yuko kwa hii TikTok.
Kwa Kenya, Tanzania tu naona ni wewe peke yake, but kwa Nigeria
Wewe ushindo na ulegee. Wewe ushindo na ulegee katika mimi sijakwambia, mimi nimekuambia uchague. Mimi nahusika vipi tena Cindy? Client, mimi kuja hapa juto.
sioni mwanaume jamani.
Mimi hapana. Mimi usiniweke kwenye hiyo character. Si bado mimi ndo nakuuliza. Sasa unaniambia tena mimi?
Mwenye naona the loving man mwenye naona, acha tu niseme ukweli, ni the Don King. Huyo hata akinitaka naweza ingia box. That man is loving and caring. Alafu ako na magari, maploti, kila kitu. Sahi usiangalie sura guys na mwili. If you want to have a good marriage, do five things for your wife. Hey, number one, always give your wife money.
Ataniua kwa pressure. Sasa client, wewe na huyo matiti 10 wapi na wapi? Maploti na magari na manyumba uliyaona wapi? Endelea kulewa useme yote. Naona kinachoendelea sasa. Ndio maana kwenye vita nyingi ambazo zilikuwepo za King Master na wewe utamwona matiti 10 anaingilia katikati, hutomkosa. Atakuja tu adunge msumari aondoke, aondoke, kumbe ni hicho kinachoendelea. So unajaribu kutuambia kwamba next matiti 10 ndo anahamia kwako.
Yeah, hawezi hamia kwangu juu ya ni business class owner. Yeah, at least akuja lale siku moja na akiendanga.
Business class.
Eh.
Hau mwanamke amerogwa. Matiti 10 business class. Wewe. Business class.
Ah, huyo mtu ako na ma BNB Kisumu. Si BNB.
Siku yenye tulikuwa tumeenda kwa Otuoma alituambia kuna ma BNB mingi.
Aliwaambia Cindy, nawe pia ukipewa utangaze ma BNB, kumbe ni ya kwako.
Ni zake alituambia, mpaka alitupea moja.
Ana advertise bure, nawe pia umesha nasa hapo hapo. Na ndio maana so nimeigundua kwa nini mara nyingi yeye alikuwa kwenye issue ya wewe kuachana na Don na nani na King Master yani.
Lakini King nilimpenda, King Master. Nilikupenda chogo. Choga chia. Natero nyaka dalawa, naheri owada. Nyasaye kanokochano ni wabedi, dhi adhiya. Kopo ni mara to chieng' moni duogi. Kopo ni nokochanore, to nidhi chuth.
Sasa unapojifanya unakumbuka mapenzi yote. Machokochokochogi, evirekechekachogi, onyasaye, apile kachoka, hayo yote unaongea, unakumbuka unapompigia makofi, unamvuruta mpaka makende, unakumbuka yote. Usikumbuke tu mapenzi, ukumbuke na mnavyopiganaga mara kwa mara.
Usifanye nilie wewe.
Hapana, si tunaambizana ukweli. Mapenzi ni kilio.
Kupigana zingine zilikuwa mboka, sio nomo.
I know, si niliwaambia ni mbo.
Ilikuwa mboka.
I knew it. Sinakuwa imepangwa. Unajua nitaka hiyo uongee kwa mdomo wako.
We mwanaume mgani utakuwa una si alikuwa anawaambia live ati naendanga nampigia magoti nikienda sana. Ama si yeye alisema?
Ndiyo. Ni yeye. Unajua ni
Si King alikuja hapa akawaambia ati mjui huyu ananipigianga mpaka magoti after kunini. Watu wananiambia Cindy you are toxic. Tunaongea kwanza kabla tukuje live. Leo naenda kukupiga vibaya.
Ndiyo. Hapo hapo. Niliwaambia.
Hiyo.
Niliwaambia kitu inakuwa imepangwa. Msiingie mkaleta sympathy mkampiga vita Cindy eti anamuonea King Master.
Wananipiga vita sasa inabidi niongee. Cindy is toxic, he's toxic. Before I came live, we talked like 30 minutes. Today live we are going to do this and this. Na nikiextend nikienda sana kama tu kwa tunasikizana, I apologize. After live naenda na namwambia babe I'm sorry kama nilikufanyia hii.
Na Yesu
Ha, ni crucifice.
nimekukosea zaidi. Mpaka ile ya juzi usiku mmeachana, akaenda kwa machokora kule, ile yote ilikuwa ni mboka. Kilivyoumana watu wakaja kuniita hapa kwa sababu mimi sinaelewa mambo. Mkaja tukaja tukasolution.
So wananipiga vita ati mimi ni toxic.
Sitaki, sitaki. Merci beaucoup mon frère. Gift siku hizi hawataji kwa majina. Merci, merci beaucoup. Merci et notre épée qui est aussi. Merci, thank you so much my buju buju, my carpet, my only only heart, eh? My only, eh? Everything. Thank you. Be blessed. Thank you Gifter. Barikiwa. Merci beaucoup beaucoup. Haya.
Sasa mi nitaachwa na mimba na bado mnipe stress.
Wasikupe stress. Ndio maana siku zote walikuwa nakupiga mawe. Sasa nikaamua na mimi kufunguka hiyo kitu. Niliwaambia tu watu hii kitu inakuwa imepangwa. King Master mpaka anavurutwa makende. Mbona kama kweli Cindy anamtesa King Master, mwanaume kama mwanaume, si aondoke ndani ya nyumba achukue vitu vyake aondoke?
Hakuna shaving face. Kuna siku King Master alikasirika mpaka akawaambia Cindy ananipigianga magoti chini. Guys, semeni nasema uongo wenye walikuwa.
Aliongea kwa live. Aliongea
Semeni nasemanga uongo. Kuna siku ye mwenyewe alikuja live akasema.
alisema hivi. No, nakumbuka alisema hivi, msinione mimi ni mpumbavu, hata huyo Cindy chini ya maji huwa ananipigia magoti.
Alisemanga ati nampigianga magoti sometimes na nilimruka na ni ukweli mi nampigianga. Tukipanga hivi ikienda vibaya namuomba msamaha.
So unamaanisha kwamba sometimes inaendaga vibaya, unaenda beyond zaidi, unaharibu. Hemu kunywa glasi ya pili hata hivyo ili ziishe tu uongee yote. Hemu ongeza hapo. Unajua leo ongeza tu na hii iwe mwisho kwa sababu umenunua huwezi kuzitupa, najua utakunywa. Kunywa ziisha, lakini usinywe tena juu ya mimba yako ukanywa pombe zaidi na zaidi yani. Sababu inaharibu mtoto wako yani. Kunywa tu twende na.
Hata Banjia najua inakuanga mboka. Abanjia si wadanganye.
Abanchi ni nani?
Hey. Hata ya jana kanipigia Cindy, hii ni mboka. Kama King ni the next of kin of my car. That man is next of kin. How can I test them? Oh, give me a break, baby.
Hemu kunywa zaidi, ongeza.
Acha nikojoe.
Ndio maana napata audacity ya kwenda na hiyo gari nazunguka nayo naenda. Kumbe next of kin. La. Huyu amekazana sana na herufi kubwa kwenda Shakahola. Nei, ngoja tukupeleke Shakahola ukapumzike. Tuko kwenye kikao cha familia, unaleta from nowhere, unaleta makasiriko hapa. Unaleta makasiriko, kuna shangazi yako amepotea. Unamletea makasiriko nani hapa? He, kikao cha
So, mboka, unaona ile ya glass ile siku ya kwanza ati nilimpiga na glass hivi. Ilikuwa mboka hiyo ya kwanza glass. Hiyo siku alilala chini. Kill me, kill me. We was acting. We was acting. And we was giving we wanted to tell you that those things happen in real life. But we with King Master, we are acting on the camera to show you that they are being done even without camera. Hey, samahani waiter, ongeza glasi.
Ongeza glass.
Wacha nilewe. Nilewe tu. Nataka nilewe. Na niko na nyege. Hiyo gari ni yangu na King.
Nyege tena.
Hiyo Harrier is mine with King Master.
So that's why majirani, kama mnakumbuka jana au juzi, King Master alikuwa live akasema awaka. Watu wakampiga mawe wakasema,
Hey, it's our car.
sikiliza kwanza, watu wakasema no, awaka vipi na gari ni asili
Juu mboka tulikuwa tunapiga na yeye. Mboka, we was doing mboka together with him. Na tulikuwa tunapata pesa.
Na jana aliongea awaka.
So gari ni yangu na yake.
Hebu ongeza glass, ongeza.
Mimi hakuna kitu mnajua. Samahani waiter.
Chai ambayo imenifikia hapa inasemekana kwamba mboka ambayo ilikuwa inaendelea between wewe na wewe Cindy na King Master iliweza kuingiza shilingi 910,000.
Hey!
Yes.
Sio 900,000. King alinipea 700,000 niongeze ninunue gari. My husband, my man. Nyinyi hapo tulipiga mboka. Samahani waiter, ongeza glass.
Eh?
Muhudumu, ongeza glasi. Hey!
Msisitizo zaidi unasema kwamba inasemekana kwamba sio 700 ni 910, karibu milioni iliingiza ndani ya hii miezi mitatu minne ambayo mlikuwa wote. Wow.
Hiyo nao ni ukweli. Na yeye pia aliongeza pesa.
Wow.
Bwanangu, unaniambia mi ni toxic. I used to cry that for that man. I kneel down. After we plan life, baby. Kwanza I used to call him Chogo.
Togo.
Chogo, last born, lasty lasty.
What should we do on live?
Broki, broki.
No, Broki, I don't call him Broki out of camera.
Eh.
Broki ni jina ya mboka ili watu waone ye ni broke.
Oh. Ah.
Broke ya nini? I used to call my husband
Odugu.
Chogo, Chogo, love, Chogo.
Oh.
Chogo. Broki ni ya mboka.
Ah.
Samahani waiter.
Ongeza glasi.
Nilewe, nilewe tu.
King, hiyo gari ni yangu na yake. Na King is the next of kin. Sahi kitu nifanye King anachukua hiyo gari.
I know.
Master, acha nifungue glass ingine.
Ndio maana nilikuwa najiuliza anapata wapi audacity ya kuondoka na gari na juzi na jana pia jana.
Ndio maana alininyang'anya key. Key ya gari hivi. Juu achukue key, mimi nichukue gari. Tulikuwa tunang'ang'ana hiyo gari. Ndio maana mimba ni ukweli, niko na mimba. Hata Banjia najua.
Nilirekodi jana ukivua nguo.
Mimba nao niko nayo. Iliingia guys, aligonga ndani.
Eh?
Hiyo siwezi. Mimba inakaa kama muchwa.
Eh?
Muchwa. Ina grow kila siku.
Ah.
Samahani waiter. Ongeza glass. Kwenye King anaenda hakuna. King, rudi unihamishe kwa hii nyumba, nimechoka. Mmetipia pressure, mnataka tudu. Mlitupia pressure, mtoto analala chini. Ah!
Hmm?
What do you want us to do to give you whatever you want to see? Period.
Ongeza. Unawaambia nini maadvisor wa TikTok?
Utatoa.
Eh?
Tulia, nisikunywe sana.
Utaongeza baadaye nikikwambia. Sasa na hao watu ambao wanatoa maadvisor mbalimbali. Hey.
Madvisor, toa King, fanya King.
Eh.
King behind camera is eating good. Hata hiyo kupeleka JJ nyumbani ilikuwa mboka.
Ah, ah.
Ndio mtoto asikuwe traumatized. We sit down like two beloved ones. Two people love each other.
Oh, no.
And he told me, honey, ananitanga aje babe, peleke huyu mtoto nyumbani tuanze mboka.
Baby, Toti. Na ule na amevumilia mambo mengi, unajua.
Pesa, wewe unadhani pesa inaokotwa? Do you think you can go and pick money like this?
No.
You must 1 times 1 times 5 minus 100 is equal to 1 million.
Walking very true.
Do you think?
Wow.
Do you think
Mm. Ni
1 plus 1 times 10 minus 1 is equal to 1 million?
mm.
Hiyo ndio mboka tulipiga na bwanangu.
Mm.
Yeah, 1 million. Mimi nasema ukweli.
Mm.
Hakuna. Hakuna nyima mama wakongwe. Mmemtumia do.
Tuma salamu kwao.
Atakuja. Mimi nakuambia. Gari ni yangu na yake, hakuna mahali anaenda. Hata tumeshaanza kununua mabati nyumbani. Mabati ya kujenga.
Mlinunua
Tumeanza kununua mabati na najua hiyo pesa ni ya fundi yenye anachangiwa. Nimechoka.
ngoma kidogo hapo hapo. Hey.
Acha nilewe.
Pizisha chicha. Kwa nini amefanya hivyo? Ulimtumia leo.
Sijatichicha alisikia.
Zilikuwa zinasemaje kwa ambao hawajazisikia?
Nani? Mimi nilikuwa namwambia akuje Mtoto wake miguu moja. Mimi sitaenda nichukue miguu kombo niweke. Hivyo ndio nilimtumia. Akujange aweke miguu, akirudi natafute kazi. Nili client Jaba, sio Jaba, nani lawyer, nimesahau jina lako.
Ulimwambia ukweli?
Nikimwambia atakuja aweke miguu akirudi, nimekosa.
Haujakosa hata kidogo. Makofi kwako tafadhali.
Nilimwambia akujange
Aongeze masikio, miguu na pua.
aweke na mapua. Nilimwambia hakuna mtu atamuwekea miguu, ni yeye.
Na kwa nini ameamua kuchukua hiyo akaamua kunani kumsikizisha Chicha? Kwani Chicha pia alikuwa anakutakaga?
Chicha ni rafiki yangu.
Oso haina shida kuwa amemwambia.
Chicha is my friend. Na hiyo gari ni yangu na King. That Harrier.
Kuhusu hayo mabati ambayo mmenunua juzi, mipango ikoje? Itakuwaje? Funguka hapo bado, kwa sababu watu wa TikTok hawajui mambo ya mabati.
Mabati iko. Number plate hakuna mtu wa kuniwekea.
Kwa hiyo ndo ufunguke hapo client. Kuhusu mabati ni mmeanza kujenga au mnataka kujenga, mipango ikoje?
Mipango tunataka kuhama na tuende tujenge Simba nyumbani.
Eh?
Mimi nitaishi Nairobi bila nyumba.
Haiwezekani.
Hata sikufukuzwa kwao.
Ilikuwaje?
Kufukuzwa.
Niliona pale kwa kamera unasema umefukuzwa. Hufu, mbona unasema ukufukuzwa? What happened?
Baba.
Jaba, ilikuwa jaba. Ongeza glasi muda kunywa.
Samahani, wait.
Ongeza glasi. Johnny where? Johnny katoka wapi?
Naniona?
Tunakuona client. Na unakaa poa, jicho jicho, utafikiri umetoka mbinguni leo. Client, wewe ulizaliwa au umeshushwa tu mbinguni kama malaika?
Mmeniona? Mmeniona?
Eh?
Mmeniona?
Kuona nini?
Mimi sikukuwa natesa bwana yangu, ilikuwa mboka mboka na bwana yangu.
I know.
Before I go live, we consult each other.
Yes.
Na nakuambia nikimchezea namwomba msamaha, baby, honey, lasti lasti, na mhug nampea jakitanda. Sana wewe unaniambia mimi ni violence. I loved my husband. I loved King. I loved King much. I didn't even with one day violence my baby. No. I loved him. I used to kneel down every day if I extend our agreement. Honey, babe,
I know.
please, baby, forgive me. Forgive me. Baby ananiambia it's okay, it's okay, it's okay.
I know.
Koro, we have achieved whatever we want with my baby.
I know.
King, you're still my baby. I know you will come back.
Your loved one.
Chapa mboka, rudi nyumbani. Meet the one ni nani? What do you know about mtu nimestay nayo? What do you know about King? What? We unakuja unapayuka. We. Ing'ang'a? Wonyam pesa ni manini? Nineno pesa mailigo. Wonyam. Kose nyam tibiro gweni bup. Tiduogo ne piere piere dongo. Piere piere apaplo. Period. Ah, samawani waiter.
Ongeza kazi.
Ongeza glasi.
Mhudumu, ongeza kazi. Wacha nilewe, nilewe.
Mpaka kuna siku tulikuwa Tumetoka nje tunaona watu wanapigana, mwingine anavuruta mtoi hivi hapa kwa apartment. Anavuruta bwana akimkimbiza, tunacheka na bwanangu. Tunasema babe, ona vitu tunafanyanga TikTok, kumbe zinafanyika real life. Na tunacheka na bwana yangu hapa tu.
I know.
Omera tunacheka, tunainua miguu we. Tunaambia babe, kumbe tunafunzanga watu hizi vitu iko. Bwana yangu anainua mkono hivi.
Kuna watu wengi yani vitu ambavyo mlivyokuwa mnavipanga mnatuonyesha live live, kuna watu wanavifanyiwa chini ya maji na hawasemi.
Hivyo ndio tulikuwa tunawaambia as us. Huyu ni nani?
Yupi?
Hata usinicall nono. Ni ndio call. Niweke flight mode. Nisiseme nini?
Achana naye huyo. Ni nani huyo?
Ati niache kuongea, nikome. Ulikuwa tukidinyana.
Hapo sasa client.
Ulikuwa.
Alikuwa wapi? Viereere. Ah. Bazu umeenda wapi tena? Aha.
Usiai niandikia mi ni toxic. I have never been toxic in my real life. Ilikuwa mboka wa Kenya.